Na mtazamaji wa Gold TV, tuko live leo kutokea katika mji wa Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita, ambako kama unavyofahamu kwamba siku ya tarehe 3, I mean siku ya tarehe 3 kwa maana siku ya Ijumaa mwezi wa 6 2022 katika ukumbi wa Mang'ombe kutafanyika tukio kubwa sana. Kuna show kubwa ya msanii wa Singeli anaitwa Kinata MC. Atakuwa na wasanii kibao, wako kina Haita, Passion, atakuwepo Testa Joka, atakuwepo Naipa, kijana kutokea Masumbwe. Show hii haitembei hivi hivi. Tunayo exclusive interview na viongozi wa chama cha soka, tunao viongozi wa michezo kutokea wilaya ya Mbogwe na tunazungumzia kuhusiana na maendeleo mbalimbali ya michezo kutokea katika wilaya ya Mbogwe. Ninaye afisa michezo kutoka wilaya ya Mbogwe. Nataka tuzungumziane tujue maendeleo ya michezo yakoje, nini mipango, changamoto, wana plani gani na nini ambacho wamepiga hatua baada ya wilaya ya Mbogwe kujitenga na kujitegemea na eneo lao hasa wako hapa Masumbwe. Karibu sana. Madam, kwanza tuanze na jina lako. Unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Lydia Kilama, ndo afisa michezo wa wilaya hii.
Naam. Okay. Madam Lydia, hebu tuambie maendeleo ya michezo yakoje? Mmepiga hatua kiasi gani? Mwamko ukoje? Hamasa ikoje?
Maendeleo ya michezo yanaendelea vizuri, ila changamoto hazikosi, lakini tunapambana, maana kama unavyojua watu wengi michezo hawachukulii kama wanavyochukulia vitu vingine, lakini kutokana na kuhamasisha wanacheza, tunacheza, vijana wanacheza, watoto wa shule wanacheza, watoto wa mtaani wanacheza, na baadhi ya wazee wanacheza pia.
Okay. Okay. Michezo gani hasa ambayo ni maarufu kwa wilaya ya Mbogwe ukiachilia mbali mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya football?
Mchezo maarufu sana hapa kuna mchezo wa kikapu, mchezo wa kikapu, kuna mchezo wa basketball, ndio mchezo unaowika sana hapa pamoja na netball kwa wakina mama.
Okay. Okay.
Na mpira wa mikono pia ndio unachezwa yeye.
Okay, handball maana yake. Okay. Nyinyi kama serikali mnawasaidiaje? Timu hizi zimesajiliwa kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo BMT walivitoa maelekezo ilikuwa ni kwamba timu zote ziwe na usajili. Mnahamasishaje watu wa wilaya ya Mbogwe kusajili timu zao na haya mashirikisho kama chama cha basket, chama cha netball ili wasajili?
Tunazidi kuhamasisha ingawa watu wanaanzisha, unakuta wanaanzisha klabu kama klabu, lakini baada ya muda ina kipato, wanakosa kipato, klabu inavunjika, lakini baadaye wanaunda upya. Mara changamoto kwanza wakishasajili zile ada sasa za kulipa za kila mwezi, maana wanaposajili kuna zile ada za kila mwezi na vipato ndio hivyo tena, lakini tunazidi kuhamasisha hivyo wanasajili.
Okay. Okay. Ya, changamoto ya nchi hii ni viwanja. Kwenu nyinyi wilaya ya Mbogwe kwenye viwanja vya mpira wa miguu kutoka mashuleni, lakini hata huku mtaani kwa kawaida, mmewahi kuona kuna viwanja vya kutosha?
Viwanja kama viwanja mashuleni vipo, wanajitahidi kwa sababu tunahamasisha kila shule ya serikali hata ya za binafsi, kusudi iwe shule itwe shule lazima iwe na viwanja vya michezo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa shule viwanja vipo, na pia baadhi ya vijiji viwanja vya vijiji vipo. Na kama kiwanja cha halmashauri, kwa hiyo tuna eneo kwa halmashauri yalipo makao makuu ya halmashauri kule.
Okay.
Kule kuna eneo na kama ekari 6 ambapo tunatarajia kutengeneza kiwanja kikubwa cha michezo mbalimbali. Kwa hiyo tuliongea na mkurugenzi kwenye bajeti tutaiweka hiyo kwa ajili ya hicho kiwanja.
Okay. Na mpango huo sasa wa kuanza kutengeneza uwanja pengine baada ya muda gani, na uwanja huo mmeplan uwe wa namna gani?
Huu uwanja tunataka uwe uwanja mkubwa tu kama vilivyo viwanja vingine kulingana na bajeti yetu itakavyoruhusu.
Okay. Sawa. Mna mpango wa kuwa na timu hata kwa watu binafsi? Nimeona hapa kulikuwa na timu kama Masumbwe Warriors, kuna timu sui kama Cobra, Black Stars na timu nyingine ziko hapa. Vipi mna mpango wowote? Kuna timu kama Gogogo nafikiri tokea wilaya ya Ushiro, I mean wilaya hii ya Mbogwe. Mnazisapoti vipi hizi timu ili ziweze kusogea kwenda sehemu ambayo inatakiwa? Hata nyinyi mna timu angalau daraja la pili kutokea wilaya ya Mbogwe.
Ili kama hili tunatumia wadau, lakini kwa vile sasa hivi michezo angalau imeweza kuipa kitengo, sasa hivi kitakuwa kitengo.
Ndio.
Kuanzia mwezi wa 7 michezo sanaa na utamaduni itakuwa kitengo kinachojitegemea. Kwa hiyo kuanzia pale lazima tutapata tu jinsi ya kuwasupport. Kwa vile kimekuwa kitengo kinachojitegemea, tunajua tutakuwa tunapata ruzuku kule.
Okay.
Kwa hiyo najua mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Unawaambiaje wadau na support yao unaionaje watu wa Mbogwe? Huwa ni watu wa kujitokeza kusupport michezo?
Sio sana.
Sio sana kwa wananchi, sio sana tunahamasisha, sio sana kivile, isipokuwa watumishi. Watumishi kwa sababu wana hamasa sana na wana timu zao, wana vilabu vyao, lakini wananchi baadhi wapo wanaoelewa, lakini wengine ndio hivyo.
Okay. Unatoa wito gani sasa? Tuliona mheshimiwa mbunge kabla hajawa mbunge Bwana Nicodemus Maganga alikuwa na support sana michezo na kuisupport timu ya Masumbwe Warriors, akajenga paka na uwanja. Unatoa wito gani kama afisa michezo kutoka wilaya ya Mbogwe?
Yaani wito ni kwamba watu tushiriki michezo, tuwe na ligi mbalimbali ambazo angalau mwisho wa siku tukipata timu nzuri ambayo itashiriki michezo mikubwa, basi tuweze kupata na timu kubwa kubwa ambazo zitakuja kuhamasisha huku. Na tukishapata timu kubwa ya kucheza nayo huku kama hizo za Geita Gold, Geita Gold kwa sasa hivi zitakuja timu kubwa nakuja kucheza na Geita Gold. Na sisi tukishakuwa na timu kubwa, najua italeta hamasa kwa watu. Kwa hiyo wananchi wa Mbogwe tusisite kuisupport michezo.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni afisa michezo kutoka wilaya ya Mbogwe. Nyuma ya kamera ni Juma Diwani Official, mimi ni Philip Ochimi. Chao.